Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe leo ameongea na waandishi wa habari jijini Mwanza kuhusiana na jeshi la polisi kuvunja kongamano la BAVICHA kuhusu hitaji la katiba mpya, ambapo pamoja na mambo mengine aliyozungumza ni pamoja na ongezeko la tozo.
Naomba nichukue nafasi hii kwa niaba ya chama kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwamba ametupa tena fursa ya kuzungumza na Watanzania kupitia kwenu na kupitia kwenye ofisi zetu za kanda ya Victoria hapa Mwanza. Salamu zangu kwa Watanzania leo hazitakuwa ndefu sana. Nitazungumzia mambo mahususi manne. Kabla sijaanza kuzungumza yale niliyokusudia, na kwa sababu Watanzania wengi wanatambua kwamba nilikuwa kwenye msiba na ni kipindi cha wiki moja tu kimepita tangu Jumatatu tulipomzika ndugu yangu kaka yangu Charles Aikaeli Mbowe, naomba nitoe shukrani za kipekee sana kwa salamu mbalimbali ambazo mimi na familia yangu yote tulipokea kutoka kwa makundi mbalimbali ya watu wakitutakia heri, wakitutakia subira na wakiendelea kumwombea ndugu yangu pumziko jema peponi. Sihitaji kuishukuru familia ya Chadema ambayo siku zote tumekuwa tunalia pamoja na kufurahi pamoja, lakini nitambue vile vile makundi mengine katika ujumla wake ambayo yalitupelekea salamu, yalinipelekea binafsi na familia salamu za rambirambi. Namshukuru Mama Samia Suluhu Hassan na chama chake cha Mapinduzi, kwa kweli walinipelekea salamu na washukuru, na sisi kama familia tunawashukuru sana. Namshukuru Rais mstaafu Jakaya Kikwete, alinipelekea salamu pamoja na familia. Nashukuru vyama vingine vya siasa hususan chama cha ACT Wazalendo na Mheshimiwa Zitto Kabwe na viongozi wenzake waandamizi kutoka Zanzibar walitupelekea salamu. Mheshimiwa James Mbatia, mwenyekiti wa NCCR Mageuzi, alitupelekea salamu. Na kwa kweli makundi mengine nikianza kuyataja yote sitamaliza, ni itoshe tu kusema tulipokea salamu nyingi kutoka ndani na nje ya nchi. Asanteni sana ndugu wa Tanzania kwa kuendelea kulia wote, na ni vyema tukaendelea kushikamana, sio tu kwenye misiba bali tushikamane hata kwenye mambo mengine nje ya misiba. Jambo la pili ambalo ningependa kulizungumza kwa kifupi sana ni yale mambo machache makubwa yaliyojiri kwenye bunge la katiba, sorry, kwenye bunge la bajeti ambalo limekwisha sio muda mrefu. Katika bunge hili la bajeti, bunge ambalo nasema ni bunge la chama kimoja, yako maamuzi mengi yamefanywa na bunge hili ambayo yataumiza Watanzania, yataumiza uchumi wa taifa, yatafifisha juhudi za kupunguza umaskini katika taifa letu, kwa sababu maamuzi yamefanywa kwa papara na yamefanywa bila utafiti wa kutosha. Ndugu wanahabari, yako mambo matatu tu ambayo ningependa kuyanyumbuisha kwa kifupi sana kuhusiana na bunge hili la bajeti. Bunge hili la bajeti liliridhia kupandisha bei ya mafuta. Serikali inakuwa wepesi kutoa maelezo kwa nini tunachaji bei ya mafuta au tunapandisha uhuru wa mafuta, lakini haiangalii impact ya kupandisha bei ya mafuta ama kodi ya mafuta inaathiri vipi uchumi na welfare ya wananchi katika ujumla wake. Na serikali imepandisha bei ya mafuta, na kwa kupandisha bei ya mafuta ina maana imeongeza gharama ya maisha katika kila sekta ya economy, katika kila sekta ya kijamii. Matokeo yake sasa, usafirishaji nchi nzima umepanda bei. Pembejeo za kilimo zimepanda bei kati ya asilimia 25 mpaka asilimia 75. Gharama ya bidhaa na huduma mbalimbali katika taifa zima zimepanda. Gharama ya uendeshaji wa maisha kabla ya bunge hili la bajeti na baada ya bunge hili la bajeti ni kipigo kikubwa na maumivu makubwa sana kwa Watanzania walio wote. Jambo la pili, wameanzisha tozo inaitwa tozo ya miamala.
Ndugu waandishi wa habari, utozaji wa kodi una kanuni zake. Huibuki tu ukaanza kuintroduce kodi bila kujua au na watoza kodi wana hali gani ya maisha, wana kipato gani katika maisha yao ya kila siku, wanamudu vipi gharama zao za maisha ya kila siku. Sisi kama nchi maskini hatupashwi kuiga mifumo ya kodi ya nchi za magharibi. Nchi za magharibi serikali ina welfare plan kwa wananchi wake. Nchi za magharibi wananchi wanatibiwa 100% bure, wanasomeshwa bure, wasio na kazi, walio na unemployment wanapewa unemployment benefit. Kazi ya kwanza ya serikali ni kuhakikisha welfare ya watu wake, uhai wa watu wake, ustawi wa watu wake. Na kila sera ya kodi inayotengenezwa na serikali inapaswa kwanza, kitu cha kwanza ni kuangalia maslahi ya ile kodi inawaathiri vipi wananchi wake. Sasa nchi za wenzetu zina uwezo wa kuongeza kodi wanavyotaka. Lakini ukienda Marekani leo, Marekani yeyote ambaye hajaajiriwa analipwa na serikali. Ukienda Uingereza, Ufaransa, Ujerumani leo, hizi nchi zina welfare. Mtu yeyote ambaye hajaajiriwa analipwa mshahara na serikali, analipiwa nyumba na serikali, analipiwa full tickets na serikali. Tanzania tuna nchi ya ajabu, miaka 6 hatujaongeza mishahara ya watumishi wa umma. Tuna watumishi, tuna vijana wengi wanazurura mitaani, hawana ajira na serikali haina uwezo wa kuwapa ajira wala haina uwezo wa kuwapa unemployment benefits. Lakini tunatambulisha kodi kwa watu ambao tayari wako hoi. Tunasema tunapanua wigo wa kodi. Na ndugu waandishi wa habari, kabla ya kuweza kufanya jambo lolote kubwa kama kupandisha kodi muhimu kama hizi, jambo la kwanza ni kufanya utafiti. Haiwezekani kwenye bunge hilo hilo anasimama mbunge wa Ilala anasema anapendekeza tupandishe kodi fulani, katika kipindi cha siku 60 imeshabadilishwa, imeshakuwa sheria. Hakuna utafiti uliofanywa. Nini impact ya hii kodi inayotozwa kwenye miamala ya simu? Itaathiri vipi telecommunication industry katika taifa ambalo sasa hivi inaajiri watu wengi sana? Itaathiri vipi kudumaa kwa uchumi kwa sababu ya kutokuwepo na transfer ya fedha ambazo ndio zinachochea kukua kwa uchumi? Hatujafikiria kwamba tunachaji sio faida. Nimesema kodi zina kanuni zake. Mojawapo ya kanuni muhimu sana ya kodi ni kwamba kodi inatozwa kwenye faida. Kodi haitozwi kwenye mtaji. Miamala ya simu inayosambaa katika makampuni mbalimbali ya simu, hii ni mitaji, watu wanamishiana kulipana mali zao, kulipana hiki, ile sio faida. Kanuni nyingine ya pili ya kodi ni kwamba huruhusiwi kufanya kazi, huwezi kutoza kodi mara mbili, double taxation. Unayetuma unakatwa tozo, sijui ni kodi, anayepokea anakatwa nayo ni kodi. Mnazidi kuwafanya Watanzania maskini. Na viwango vya tozo hizi, wale wanaotuma fedha kidogo ndio wanaochajiwa pasenti kubwa kuliko wanaotuma fedha nyingi. Sasa ni vyema serikali hii itambue kwamba kati ya asilimia 70 mpaka 80 ya Watanzania wanaotumia simu za mkononi hawatumii zaidi ya shilingi 1000 kwenye vocha za simu kwa siku nzima. Na nimesikia wengine wanaargue kwamba pengine pesa sasa watu waache kutumia mitandao ya simu, watumie benki. Nchi hii haina banking infrastructure, haina miundombinu ya kibenki ya kuwezesha Watanzania wote kutumia benki. Benki zote zilizopo hazihudumii zaidi ya asilimia 15 18 ya Watanzania wote. Kwa asilimia 85 ya Watanzania wanategemea simu kuhamisha fedha, kupelekea chakula nyumbani. Na Watanzania wengi wenzetu hawa kazi yao wanapata hela za kuokota kwa siku, anapeleka 2000 nyumbani, anapeleka 3000. Watu hao wanawakata tena ile kodi. Hakika huu si ujinga tu, ni udhalilishaji wa hali ya juu wa Watanzania wenzetu. Sasa hizi ni tozo za kuchochea umaskini. Taarifa imeletwa bungeni, hoja imeletwa bungeni, haijafanyiwa utafiti wa kitaalamu, haijafanyiwa utafiti wa kiuchumi, impact yake kwenye economy, impact yake kwenye welfare ya wananchi, Hawa wananchi wana kipato gani in the first place? Na nimesema awali, hawa ni wananchi ambao kwa miaka 6 hawajawahi kuongezewa kupata nyongeza ya mshahara. Hawa ni wananchi wanaofanya biashara kwa mitaji midogo midogo wanaojitafutia wao. Wabunge ambao wanaelea kwenye utajiri wanakaa Dodoma wa chama kimoja, tena basi bunge lisilokuwa halali, wanafanya maamuzi yanayowaumiza Watanzania milioni 60, wakati kuna kundi la watu 400 pale bungeni ambao wanaogelea kwenye utajiri. Nasema hii sio sahihi. Na kwa kauli hii basi, kwa kauli hii namtaka Rais Samia Suluhu Hassan haraka sana asitishe na airishe utekelezaji wa sheria hii ya kodi. Awarudishie wananchi unafuu wa maisha, wananchi ambao wana mapato kidogo sana. Watanzania walio wengi wanaotumia simu hizi hawazitumii kama anasa. Hii ni huduma kwa wananchi. Kama wanafikiria kutakuwa na ulazima wa kuja kuintroduce kodi ya aina yoyote ya kiwango hiki, wakafanye kwanza utafiti wa kutosha, utafiti uwekwe hadharani, watu turidhike kwamba kweli utafiti huu au uamuzi huu wa kodi ambao nimemsikia jana Kabudi anasema itasaidia kujenga zahanati, kujenga shule, kupeleka maji na umeme. This is nonsense. Tuna miaka 60 hatujaweza kueneza umeme vijiji vyote. Tuna miaka 60 hatujaweza kujenga zahanati na mashule vijiji vyote. Na hatuwezi kufanya haya kwa gharama ya maisha ya wananchi wetu. Kama wanataka kupeleka huduma kwa wananchi, serikali bado ina uwezo huo. Wapunguze matumizi ya serikali. Bajeti kubwa ya nchi yetu inapotea sio kwa chochote cha maana. Magari ya anasa, majumba ya anasa, miradi ya anasa. Wapunguze fedha huko. Na hii hoja nitaizungumza tena wakati najadili katiba na nafasi ya katiba katika kupunguza matumizi, katiba mpya katika kupunguza matumizi ya serikali. Kwa hiyo niseme kwa sasa hivi kodi hii hastahili kuanza, na kama imeanza waisitishe haraka. Na hii propaganda ambayo Chama cha Mapinduzi sasa kinasambaza wa viongozi wake wakiwemo mawaziri kwenda makongamano mbalimbali kuwadanganya wananchi kwamba kodi hii ni ya kizalendo. Hakuna uzalendo wakati mnaua watu kwa njaa. Watanzania walio wengi wanaishi kwa less than a dollar a day, ni katika mojawapo ya nchi masikini duniani. Huo uchumi wakati wanatuambia ni uchumi wa mafiga tu, lakini wananchi wengi wa Tanzania wako kwenye ile bracket ya umaskini uliokithiri. Wana mapato chini ya dola 1000 kwa siku. Chini ya dola 1 kwa siku, samahani. Alafu hawa wakihamisha fedha, unawakata fedha. Bibi anayepokea kijijini nao unamkata fedha. Serikali inaweza kabuni vyanzo vya mapato ya kodi, wakapanua wigo kwa wafanyabiashara na watu ambao wana kipato, sio watu ambao wana struggle kutafuta daily bread. Watu wanao struggle kutafuta chakula cha kila siku ni uhuni, ni ukatili kuendelea kuwatoza kodi hizi. Na serikali inapaswa jambo hili kulielewa. Na zaidi Watanzania mnapaswa kulielewa jambo hili. Upole wa nchi yetu, utaratibu na ustaarabu wa Tanzania ndio unapelekea ujinga kama huu unafanyika. Mijitu inakusanyana Dodoma kule, bunge ambalo lenyewe sio halali, zaidi ya nusu ya wabunge ni wabunge ambao hawakuchaguliwa kihalali, wanafanya maamuzi ambayo yanawagusa hata watoto wao na ndugu zao wengine, kwa sababu wao wako katikati ya neema. Ili jambo haliwezi kukubalika. Na kama utamaduni huu utaendelea, mimi kama mwenyekiti wa chama kikuu cha upinzani tutaanza kuhamasisha wananchi tugome, tukatae mambo haya, kwamba watu wachache wanaweza wakasimama wakatoa maamuzi yanaumiza wananchi milioni 60, na sisi tukakaa tukasema ni Chama cha Mapinduzi, chama tawala kimefanya maamuzi. It's about our life. Ni maisha yetu, ni lazima tusimame tuyatetee. Na katika kutetea hii sio wajibu wa vyama vya siasa pekee, ni wajibu wa taasisi za dini, ni wajibu wa wanazuoni wetu kama hawa walioko mbele hapa, ni wajibu wa wafanyakazi wa umma, wafanyakazi wa serikali, wakulima, wafugaji, waandishi wa habari, Watanzania wote ambao wanaguswa na miamala hii na maamuzi ya hovyo kama haya yanayofanywa na watu ambao wao pengine wanaelea katika umaskini. Leo anaumia aliyeko Chadema na asiyeko Chadema. Tunaumia Watanzania wote, na jambo hili ni lazima tulikatae na tulikatae kwa nguvu zote.